Bunge wanatunga sheria, mahakama inatafasiri. Sasa wewe serikali uende ukasimamie hiyo. Yaani yule yule wakati mwingine mbunge aliyetunga ile sheria kule akija huko anakupinga. Yaani ile sheria katunga yeye, sasa wewe kwenda kuitekeleza aliyotunga ni mtihani. Unaweza kukuta hata baraza la madiwani imetunga sheria ndogo, wewe serikali kwenda kuisimamia, yaani wanakupinga. Ndio nasema kazi ya huyu ni mzito wake. Kwa hiyo nilikuwa sio kwamba sitaki kuyumba. Kazi kubwa ya maelekezo au kazi kubwa ya serikali ni kuhakikisha kusimamia sheria. Ni nchi inaongozwa kwa mujibu wa katiba, sheria, kanuni na miongozo. Sasa jambo lolote lazima sheria ziende. Sasa pale unasimamia sheria ndio kwa sababu bwana huyu hayumbi. Lakini kuyumba mimi nayumba sana. Madisi wangu ni mashahidi, kweli sio kweli? Madasi ni mashahidi, kweli sio kweli? Wakurugenzi ni mashahidi, wenye viti wa halmashauri wale ni mashahidi. Kwa sababu wanakuja, tunazungumza, linawezekana, mimi inawezekana, siwezekana, mimi haliwezekani. Kwa hiyo hapa kwa wilaya nakushukuru kwa huo, lakini msingi wake ilikuwa ni kusimamia maelekezo na kusimamia sheria.